Okay.
Mshale mfupi unaweza kuwa na ukali sana, na kuna ingine mrefu inaweza kuwa haina ukali. Na kwa hivyo ni vizuri mtu aelewe ya kwamba the most important thing ni kujua vile utatumia hiyo kifaa Mungu amekupea.
Yes.
Lakini kutoka 3 inch and above you are good to go, bora tu unaweza simamisha.
Alright.
Juu unaweza kuwa na gun kubwa, lakini haisimami.
Yeah.
Kwa hivyo sasa una 7 lakini good.
Sasa unaweza kuwa na AK47 ama ukuwe na pistol. Alright.
Haki Kate.
Yote inatoa risasi.
Yote inatoa risasi. Na kwa hivyo yeah, na kwa hivyo ni vizuri mwanaume ajipende, lakini kama umefanya punyeto au kuna sana sana wale watu wamefanya punyeto na imekuwa ndogo, basi kuna suluhu hapo, kwa sababu kuna dawa za kurekebisha hiyo hiyo ambayo ilikuwa nomo ikakuwa abnormal na mikono yako.
Mm, na inaua. Yeah.
Kwa hivyo hapo kuna suluhu, lakini kuna mwingine alizaliwa na alipatiwa na Mungu ka gunshot ikiwa 3 inch inaweza fanya kazi.
Alright.
The only trick with a gunshot ikiwa ndogo, usikubali kuingia ndani ya kisima, unapepeta pepeta pepeta hapa tu nje, kwa sababu sensitivity ya mwanamke ni 2 to 3 inch.
Okay.
Mungu ni kama alijua 2 to 3 inch ndio the most sensitive ya kisima cha mama.
Mm-hmm. In.
Na kwa hivyo wakati unaingia hapo, usikubali kuingiza ati joystick kabisa mpaka ati unajaribu mke wako hata sikia ile raha. Kwa hivyo unapepeta tu na usifanye tu vile mwanaume hufanya tu thrashing in and out, unagonga ni kama unaenda round, unazunguka hiyo kisima, kisha unaenda ile ile.